Yeza DJ Joozey hapa au vipi bana? Ukishaona hii smile tunajua ni nani. DJ Joozey, niko hapa na Ngoko TV. Tunapiga story au vipi bana? Yeah. Mwaka 2022 nafikiri ni mwaka wangu wa kwenda kupata mafanikio makubwa sana ambayo nilikuwa nikiwish niweze kufika. Yeah, ni mwaka ambao naamini kabisa kila kitu kinaanza kutimia ambacho nilikuwa nikikiwaza miaka 10 na kitu iliyopita mbele. Yeah, kupitia kazi yangu hii ya DJ au vipi? Yeah, mwaka jana tulijaliwa kuweza kumaliza vizuri. Tumemaliza tuliachia ngoma moja na Musa Keys, Mario, Aba alikuwepo ndani na mimi pia. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa ushindi kama nilivyosema. Hii ni mwezi wa pili tayari, niko hapa Pluto. Kuna project naiandaa itakuja na msanii mkubwa tu hapa Tanzania, na zipo nyingi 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 zinakuja. Ukiacha tu ambayo inatengenezwa siku ya leo, kuna nyingine nyingi sana zinakuja. Yeah, ningeweza kusema kuwa ni wamechelewa. Tayari nipo kwenye relationship na mwezi wa 7 naenda kuitwa baba. Kwa hiyo nafikiri tena muda sasa hivi ni muda wa kazi, tunakuweza kufikiria familia, unajua. Kwa hiyo sasa hivi ni kazi kazi. Kuhusu mambo ya vitu vingine muda wake tayari ushapita. Unajua kuna ujana na kuna muda sasa hivi unafika kuweza kujitengeneza kimaisha na kuweza, kazi yangu ni DJ. So focusing yangu sasa hivi ni kuweza kuwapa watu burudani na kuhakikisha wanastahili kupata ambacho wanakuwa wanalipia. Kwa hiyo mwaka huu na miaka mingine yote inayoendelea ni mwaka wa kazi kazi. Kwa hiyo show ambazo nataka nizifanye ni show zingine kabisa. Kwa hiyo zile show za hapa chini tushapotezea sasa hivi na familia na mambo yanaendelea. Yeah, vitu vya kuambia nafikiri vipo vingi, kwa sababu unapokuwa mkubwa pia lazima uwe kama kioo kwa watu, kwa wadogo. Hata katika familia unapokuwa kaka pia wadogo zako ndio wanakuwa wanakuangalia wewe kama mfano. So kwangu mimi sijui kama ni DJ mkubwa, lakini nafahamu ni DJ. So yeah, kuna ma DJs wengine wakubwa pia mimi nawaangalia. Kwa hiyo ila mimi ningependa kuambia, ningewashauri kitu kimoja tu kwanza, wafanye kazi kwa bidii, wajitume sana. Ya kufika sehemu ambayo mimi niliyofika sio rahisi. Sio rahisi kabisa. Ukiniangalia macho yangu unaweza ukaelewa kwa nini nasema sio rahisi. Iliandikwa iwe ngumu ili wachache waweze kuipata, huo msemo ukiufuatia utaelewa. Kwa hiyo kinachotakiwa pia cha pili, wawe wabunifu. Wawe wabunifu katika kazi zao. Kwenye game kuna watu wengi. Ili uonekane wewe ni mtu fulani lazima uwe tofauti, na utofauti unaanzia kwenye kazi yako. So wawe wabunifu sana, waangalie sisi kaka zao ni mistake gani tunazifanya, ni vitu gani hatujavifanya kwenye game. So wao waje na yule vitu kuweza kutuupshine sisi, na wanaweza kawa wakubwa kuzidi mimi. Kila mtu anawezekana. Mimi miaka 4 nyuma nilikuwa ni muuza underskirt Kariakoo, machinga, mpiga debe. Leo hii naitwa DJ Joozey, na heshima kubwa ambayo ninaweza kuipata nikifika sehemu nyingi. Na leo hii tena sio machinga, ni DJ, na nimeweza kufika sehemu kubwa. So mimi ningeweza kuambia hivyo. Kitu cha tatu ya wapendane. Wapendane sana, love, nazungumzia upendo. Kwa sababu upendo ndio unaweza ukasababisha. Unajua kuna watu wengi wana talent lakini vipaji vyao wameviua kwa sababu ya discipline, kukosa love. Kuna vitu vingi sana ambavyo kwenye game msanii au DJ anatakiwa kuwa navyo. Sasa kitu kingine cha nne ningesema, hii game sio competition kwamba labda huyu ashindane na huyu, huyu ashindane na huyu, au kukaa sehemu na kusema mimi ni mkali kuzidi DJ Tala, mimi ni mkali kuzidi DJ fulani. No. Kila mtu afanye ambacho anaona yeye kwake ni sahihi na anaweza akafanya kwa ukubwa wake. So usiwe kama competition bana, mimi najua mimi ni mkali kukushinda wewe. Hizo competition hazipo. So kikubwa hivyo ni vitu ambavyo inabidi kuvizingatia. Wakizingatia hivyo, vingine vyote sasa ambavyo wanakuwa wanaviwaza vinawezekana. Yeah. Yeah, kwa bahati nzuri naweza nikazungumzia vitu ambavyo watu wanaweza wakavikumbuka. Ya mwaka jana, mwaka 2021 tumemaliza vizuri. Nilikuwa Dubai na nimeweza kuperform katika show kubwa sana, sio tu Afrika, ni kubwa kwa Afrika wote duniani. One Africa Music Festival ni concert kubwa sana. Wasanii wote wanaoimba muziki wa Kiafrika, hata ambao waimbi muziki wa Kiafrika huwa wana wish kufika hiyo sehemu na kuperform. Lakini mimi nilikuwa ni mmoja ambaye nimeenda kuwakilisha sio Tanzania peke yake, East Africa, ma DJ wote nilikuwa ni mimi peke yangu. Unaelewa? Kwa hiyo pia na ma DJ wengi wa Afrika, kwa sababu ile concert tulikuwa ma DJ 9 tu, na nikikutajia ni ma DJ wote wakubwa. Kwa katika list ya ma DJ nilikuwepo. So hiyo Dubai ni show yangu moja kubwa sana, nikiacha na kutembea tu, ni kitu ambacho mpaka mwenyewe nakaa nasema yeah, nimefanya kweli mimi mwanaume.
Kingine, wiki hii Jumapili nitakuwa Uganda. Kwa hiyo kama kuna mtu ananitizama sasa hivi yuko Uganda, nitakuwa Chop Life Sundays. So nitakuwa pale na perform kama mimi DJ Joozey. Sitakuwa na mtu yoyote, lakini na mimi tunaenda kupiga sold out. So guys, Uganda, pull up Chop Life Sundays, yeah.